Sasa sikiza hili. Jaji Mkuu Martha Koome na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga ameonyesha kutofautiana kuhusu njia mwafaka ya kuyaendesha mashtaka ya washukiwa wanaohusishwa na uharibifu wa miundombinu na vyombo vya dola wakati wa maandamano. Renson ameshikilia kuwa mshukiwa yeyote wa hatia hiyo atakabiliwa na mashtaka ya ugaidi, huku Koome akisisitiza kuzingatiwa kwa ushahidi wa kuaminika na sheria kabla ya mashtaka hayo. Victor Ngaruiya sasa arifu.
As the International Justice Mission, we are proud.
Ni sauti mbili zenye mamlaka nchini ambazo lengo ni kuhakikisha sheria inafuatwa, ila zimeonekana kuwasilisha mitazamo tofauti kuhusu utekelezaji wa mashtaka kwa washukiwa. Jaji Mkuu Martha Koome na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga wanakubaliana kuwa mashambulizi ya vyombo vya dola yanafaa kuchukuliwa hatua madhubuti, ila kwa njia ambazo sasa wanaonekana kutofautiana.
Hello, I am Shiv.
Renson Ingonga amesisitiza kuwa washukiwa wa hatia hiyo wanafaa kushtakiwa kwa ugaidi.
Terrorism is not only when you bomb using bombs, but if you make acts that are endangering human life, government installations, that is an act of terrorism.
Lakini Jaji Mkuu Martha Koome kupitia taarifa aliyowasilisha Julai 23 alichukua msimamo tofauti, huku akikemea vikali uharibifu wa mahakama ya Kikuyu wakati wa maandamano, ila alisisitiza kuwa uamuzi wa kumshtaki mtu yeyote unafaa kuja baada ya uchunguzi, huku ukizingatia ushahidi wa kuaminika bila shinikizo la umma au kauli ya mtu yeyote, hata jaji mkuu.
We were privileged to be part of the task force that
Ingonga alijitetea kuwa hatua zake amezichukua bila kuelekezwa na mtu yeyote.
And it doesn't mean that if demonstrations are against the executive, when the DPP makes a decision, it is from the executive. No.
Hivi sasa wanaoendesha mashtaka wanapokea mafunzo ya siku 2 ili kuweza kubaini mashtaka kwa washukiwa. Victor Ngaruiya, NTV.